Never seen anybody do the things you do before.
Wow.
Tunafungia tu hapo.
Tunafungia hapo. Any other song yenye unajua?
Najua nyingi bado za Alan.
John Legend, unajua John Legend?
Najua John.
So Mele John Legend, All of Me.
Sawa.
Twende basi.
What would I do without your smart mouth? Doing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding.
Wow. Hey yo guys, kama kawa kama dawa hapa the first informative online TV show, mnajua jamaa wenyu Mursil Mursal, na leo manze niko Kanairo, nimeka msalamu mademu wetu wawili. Leo kwa leo watatu, but before walikuwa wawili, si ndio? Wasee wameweza kuteta sana that oh, tunataka kuwasaidia, oh, watafutie nyumba, oh, mwingine sasa anataka biashara, mwingine pia amesema oh, anataka kujua more side of the story, si ndio? So guys, tumefika hapa hivi leo, tuko na hapa nani?
Mary Gathoni.
Mary Gathoni mwenyewe, Priscilla Kaluki mwenyewe na
Priscilla Kaluki.
Salome Wanjiru.
Salome Wanjiru manze, wote wako street hapa, si ndio?
Eh.
Mwezi kwa street mnakaa wapi?
Jivanji.
Jeevanjee hapo hivyo. Last time tuli meet manze, mlikuwa mnafanya kitu moja amazing. Kwa sababu ulimbanga manze. Ngoma gani ulimbanga?
Ed Sheeran.
Yeah?
Ed Sheeran.
Ed Sheeran.
Le.
Ulijua bado ngoma wapi?
Okay, mi hupenda hizo type za ngoma, mi hupenda kuzisearch na zisikiza tu.
Eh. Na amazing. Na uko na yako ama unanga yako ni hizo tu mostly za wasetu?
Mostly mi husikiza za wasee zangu, za zangu nili give up nazo as in. But nikapata venye naweza kaa tu mahali chini. Mi nakuanga so creative, naweza ifanya so fast.
Amazing, amazing.
Tunaweza eh.
Unaweza fanya in time. Na nice, nice. By the way, last time tulikuwa na Safara Gathimiti na wana kama by the way tutakam kesho nao. Ni sababu napitia hapa na update that kesho watakuwa na kam sawa, mka area msiondoke, si ndio? And so today guys we are here tuweze kujua part of the story first of all. Ene mom, wewe ni best yao, wewe ni best yao aje?
Mi ni beshte yao, tumejilea nao. Mi nilikuwa natumia kila kitu, hakuna dawa yenye sijatumia, but at the last minute nikaona imeniharibu, nikaachana nayo. So at this time Kenya natumiaga tu nikajaba, lakini si every day. Sometimes ndo natumiaga nachana kwa beshte ya huyu sana no. Huyu pia ametupata tu huku, tumemkaribisha, ni beshte yetu pia.
Na ushe tafuta ukaambia waache kutumia hizo vitu because kama umeacha, mbona usiambie waache kwanza?
Hata kwanza hata sahi nimetoka tu kuongea na no juu nimemwangalia mkono nikaona kwanza hiyo kitu yenye anatumia venye imemharibu mkono. Sasa mi waeleza, je, ikiwa mkono imekuharibu hivyo na kwa mwili yako imekuharibu vipi?
Amazing, amazing, amazing. Ene Muthoni, first of all Muthoni mtoka area gani kwanza?
Mimi nimetoka Mbotela.
Mbotela pale hivyo. Unajua sasa gani pale Mbotela? Hebu kwa big shout out kwao.
Kaiwe.
Hata hujui sasa area yako?
Pale ni akina Mama Jimmy.
Mama Jimmy hapo.
Mama Jimmy hapo, Mama Deno.
Masoko Nduthi, Masanduthi pale.
Hawa wasiwanduthi achana nao.
Anyway guys, first of all tuanze mom, wewe ulifikaje street hapa street ulijipataje?
Mi nilijipata juu nilipata mtoi as in ikakuwa ni kama mi mwenyewe najichukia. Kenye nilikuwa na expect kutoka kwangu si kenye nilipata.
Ah, na ulikuwa hapa street when?
Natoka tu 2019.
Ulikuja when? 2019. That's 4 years to now.
Eh. Sasa ni 4 years bado sijajisaidia.
Kwa last video umesema that ulikuwa unasoma shule gani ile?
Komothai Girls.
Komothai Girls iko wapi pale?
Iko Githunguri.
Ulimaliza when hapo? Ulimaliza when? Because kuna mtu ameuliza when ulimaliza shule huko.
Nilimaliza 2018. Nilifanya form 4 ya 2018.
Na uko na mtoi.
Komothai Girls na nilikuwa na katoi kadogo.
Aha.
Nikifanya mtihani, nikiandika mtihani nilikuwa naenda nje kunyonyesha mtoto as in
Wow. Who was your best teacher hapo Komothai Girls?
Mr. Chege, if naweza remember Mr.
Mr. Chege mwenyewe.
Chege ndo alikuwa science chemistry teacher wangu. Eh.
Mcheka ulimpenda most?
Seme Mr. Gafori na alikuwa biology teacher wangu na wakumbuka.
Wow. What was your best subject?
Biology.
Biology.
Eh.
Wow. Sasa tukikosa to define biology, to define biology. Eh?
Ilikuwa naweza define bado.
Define biology.
Naweza define if nakumbuka ni the study of the living things hivyo.
Define biology. Wow. Amazing, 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 amazing. Guys, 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 guys. The study of amazing living things.
Nakumbuka.
Yeah.
Wacha tuachie.
Wala tuachie hapo, lakini for real uko akili iko rada vibaya sana. Anyway, so saa hii so far tumepata your friends pale hivyo wamesema na wewe, tumepata your neighbors pale wamesema na wewe, na wasonda come through kwako manze.
4 years bana.
First of all, ungependa kusaidia kwanza aje kwanza?
Mi naweza saidika kitalent kwanza, biashara.
Uko talent?
Niko na talent, mi naweza imba, mi najiaminingi naweza imba.
Uko talent? Talent gani mama? Apart from ile song ulimba last, can you sing for us another song?
Okay. Naweza.
Twende.
Dance Monkey.
Dance Monkey, twende kazi basi.
Wa dance ilikuwa inaenda aje hii? Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I've never seen anybody do the things you do before.
Wow.
Tunafungia tu hapo.
Tunafungia hapo. Any other song yenye unajua?
Najua nyingi bado za Lamo.
John Legend, unajua John Legend?
Najua John.
So many Legend, All of Me.
Sawa.
Twende basi.
What would I do without your smart mouth? Doing me in and you kicking me out. Got my head spinning, no kidding.
Wow. Haya, sasa tupate sasa Shania Twain. Moja unajua.
Hapa.
Haujui Shania Twain?
Ah.
Wow. Anyway, so far, so now mzee ako pale hivyo manzi anataka kusaidia, yeye wanga mwimbaji pale hivyo ama ako pale anataka kuhelp, unataka akusaidie kivipi? Unataka usaidizi aje?
Mi nataka usaidizi nikapata tu ka environment kapo hadi mi nikuwe creative na zangu zenyewe. Mi niko sawa na hiyo.
Uko sawa kabisa.
Mi niko sawa kabisa.
Nakuja kwako.
Hata au.
Nakuja kwako. Muthoni, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umesikia mwenzako anaimba?
Eh.
Last time mzee ulipiga pale poem moja amazing. Hebu tupige hiyo poem leo.
Ati in this life you're living in, full of torture and danger.
Yeah. Yeah.
Down cold and pretend streets is where I get my treats. Be beaten with cold and hunger increases my heart and anger. If you miss me in a child labor, then find me in an early marriage.
Wow. Hizi ipo poem ulitoanga ipo wapi?
Sindio, rescue dada.
Wow. Eno Muthoni, sasa kuna mtu pale anataka kusaidia manzi. Brother.
And where do we belong? To whom does a child belong? Sindio?
Ndio hiyo mama. Kwanza unajua maanisha nini hiyo?
Sindio?
Ala. Wewe ni Muthoni manzi, Muthoni. Kuna mtu pale anasema anataka kusaidia. Angependa akusaidie kivipi kwanza?
Mimi anisupport tu na watu wangu watatu.
Hiyo support unajua kila siku zipo pesa kila siku. Unajua hivyo? Ni ngumu.
Eh.
So support gani ungependa that usaidiwe most?
Business.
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 Je, upatiwa nyumba, unaweza ishi kwa nyumba?
Na si ndio?
Area gani unataka kuishi?
Dandora, si ndio? Tunaishi na sister na huyu kama sister yangu, si ndio?
Dando.
Eh.
Mko na nyumba moja mzaishi pamoja.
Eh.
Tunaishi pamoja, hata kulala mostly tunalalanga hata pamoja.
Si tunalanga pamoja.
Mnajua mtu mwenye anza tafuta nyumba Dandora then tumulipange.
Na si ndio?
So tutakama hapa hivi on kesho tutakuja hapa hivi. So make sure hii wiki mmeenda Dando. Thursday tuko pale Kenya National Theatre Thursday. Kama huyu jamaa ako area, mchukue namba yake, tumpigie simu, tutembee kwa nyumba, tuweze kubaya kitanda na mavyombo ili muweze kuanza kuisha. Sawa hapo, mko sawa hapo hivyo.
Eh, na kama si Dandora, Soweto.
Soweto huko hivyo. Ni area mnajua vizuri.
Yeah.
Na mko sure mtachana street kabisa.
Eh.
Kabisa.
Tutaachana street kabisa.
Mtachana na MC.
Kabisa.
Kabisa.
Gam.
Kabisa.
Hatuvutangi gamu.
Hao watu wanataka kuwasaidia promise kwanza.
Tumewa promise mkitu support na pia sisi tunachana na madre, si ndio?
Watapata aje?
Sisi tunakwanga tu kuvijivanji.
Saa hii tuko baya saa hii simu saa hii na laini. Mko sure mtakuwa nayo simu anytime tuna meet.
Na si ndio?
Simu mtaweka wapi?
Unaenda kuacha kwa M-Pesa kwenye tunaendanga kuambia.
Muwe simu mwache hiyo simu kwa M-Pesa, line kwa M-Pesa, na kila jioni mnapitia pale hivyo, wanafanya nini? Mnaweza kuona message, si ndio? Mnaweza kuona message yenye imetumwa ama pesa ngapi imetumwa, si ndio? Inawezekana hiyo.
Inawezekana.
Inawezekana.
So for leo mko ready, nani hapo kuna ID tuweze kujina.
Mimi niko na ID number of
Mimi sisi wote tuko naye.
Off.
sina Na ID hapa.
Hauna ID kwa nini? But uko na number of ID.
Eh.
Na wewe?
Mi yangu iko lakini nimekesha hapo kwa M-Pesa hapo.
Wow, amazing. So tutoka hapa wewe tunataka kupata line yako, sim card yako, sawa? Pia sim card yako, si ndio? Alafu after there tupate zile masimu zile za 500 500 ama zile wanga 1000 simu ama si ndio kama hiyo.
Ndio yoyote.
Muweze kuwa na simu tutoke pale kwa M-Pesa ndio at least tukapata ndio kwa taka ina Ambarakana rais, si ndio?
Sawa. Eh.
Wewe ungependa kuambia watu nini wewe?
Mi naweza penda kuwaambia if anything unaweza nisaidia nao, mi niko ready kusaidika.
Kusaidia kabisa.
Niko ready kusaidika.
Wewe
Mimi nasema hivi, mtu tu mwenye tu ako tu na ile roho ya utu atusupport, tuko willing kusaidika, tutoke hata kwa hii maisha ya street. Tumechoka kulala kwa baridi, chawa zinatukula.
chawa inakula last loga when.
Last month.
Uko na manguo zingine za kuchange?
Sina, sina.
Hauna kabisa. Kama uko pale manze, unajua madema hawana manguo, leta hizo manguo zenye hizo manguo tuwapatie. Kama una manguo jamaa, kuna namba hapo, namba 0790 265503. Sawa, 0790 265503 kama una nini? Kama hauna manguo, si ndio? Na pia baada hapa kesho tutakamna na Safara Gathimiti tuweze kupatia sim card, tuwapatia sim card leo, alafu waseme namba zao, mwatumie pesa direct, ama kama wataweza hivyo, lazima watu wakuwe na management, ama wasemaje? Juu kama wapewe pesa wataharibu pesa sana, si ndivyo? Hiyo simu itakuwa tu mostly ya kufanya nini? Ya kuwapigia simu kwa pata, but mostly lazima hii mjuma mtakama mnatumia pesa mnaenda tena kufanya nini? Marudi kule kule. Kuna demo amejitokeza, mtaongea na yeye direct na mostly tutatafuta management. Wewe utasaidia madem aje?
Mi venye ningewaambia one thing ni kuamua kuachana na kenye wanatumia. Haya, hiyo tamaa, ukiachana na hiyo tamaa ya kenye anatumia, ata make kufanya job na ata make kutulia kwa nyumba, unaona?
Naam. Amazing.
Atakuwa msafi, juu unaona ukitumia drug haikutumagi kuoga. Pata pesa inakutuma wapi? Mimi nilikuwa navuta hii dhina hii yenye wanavuta dhina ya 280 per day, per day.
Per day. Na hiyo per month unajua ni pesa ngapi hiyo? Hiyo almost 8,000.
Line moja ni that bob, unaona? Sa just imagine 280 per day. Haya, nikafanya hesabu. Sasa hizo nilikuwa na watoto wawili, nilikuwa na Kevo mwenye alichukuliwa children's home na Taylon. Naangalia ni watoto nitapea chakula ama ni hii kitu nitavuta.
Ama ni madre. Naam.
Kevo ni mkubwa, akiniona nikivuta atachukua ile nini. Niliamua tu mimi mwenyewe na nikaachana nao. So the best thing ni kufanya tu uamuzi we mwenyewe.
Wakate, si ndio?
Unaona eh.
Sasa tuko hapa guys. Kusaidia mtasaidiwa ndio, si ndio? But tutaka please guys, mkiwa kwa nyumba moja, mwishi na amani kama sister. Kama hivyo utafungulia biashara, fungulia biashara. Kama kwa mtu mwenye anapeleka kompyuta, akupeleke kompyuta. Kompyuta hata sasa ni 15,000 almost just to train computer. Ni kama kuna sababu unaandika kazi, fanya hiyo cyber pole pole, ufanye ni mtoto wako because you are so bright. You are very very bright. Sijui mbona uko street, lakini kila kitu iko na sababu. Also we meet you guys for a reason, si ndio? Na now people gonna help you for a reason. Si ndivyo guys? Guys, kama uko hapa guys manze, this guys for leo I think tutamaliza hapo hivyo. Mwende muoge, si ndio? Mwende kwa mmekula?
Tumekula, tumeshiba.
Mmeshiba? Amazing, amazing. Ambia wale asante kwa wale wasema nini?
Sisi tumeshiba.
Wanafaa wajifunze kitu moja. Wenye wanauzia hii kitu yenye wanavuta au huwa wavuti.
Ah, vutangi.
Mbona wanajua ni kitu mbaya au wenyewe wavuti, lakini hao wanawauzia juu wanajua ni nini, ni poison.
Mbaya. Yeah, girls manze, nyinyi madem wadogo warembo wenye mnajituma, mwacheni hizo vitu poa mama, ili mweze kunini, si ndio? Guys, I just finishing here. These guys tunawapeleka kwa waoge kwanza, baada hapo hivyo tumesema kama uko na manguo, kama uko na kitu manze, tuma kwa hiyo namba itakuwa pale hivyo. Na next tutakuwa na kina Safara Gathimiti shughuli na watoi kila wakati tuna visit every weekend ama every 2 days kwa wiki, mweze kuna vile vile wanaendelea, kwa maana tukishaamua kuwasaidia hatuwachi hapo, tutaendelea nao mpaka ikuwe na mita. Amesema that tutapeleke rehab, tutapeleke wapi, lakini change starts with you. Hata kupeleka rehab aje, change starts with you. Kama unataka kuchange uta change, kama unataka kuchange utafanya nini? Hautabadilika, si ndio? Wewe kutoka watoto watatu, jina ni
Mary Gathoni. Mimi jina yangu ni Mary Gathoni, Latoya Wamboi, Jennifer Washuka na Daniel Mwangi.
Hao ndio watoto wako, na wewe ni Jaidin.
Mi wangu ni Jaden Mwendwa.
Jaidin ni Mwendwa.
Eh,
Mbona mwako kwanza mtoto wako Jaidin?
Ni jina tu azini.
Ni jina tu. Guys, this guy anaongea vizuri sana. Ni jina tu. Hebu tuambie.
Ni kajina tu lazima kalinibamba.
Amazing, amazing. Guys, manze, just finishing this manze, make sure you subscribe on my YouTube channel na make sure guys umewa support. Tutatembea tembea na ya itaisha hapa. Pale kwa kamera tuko na your guy and only Shadi James manze, Shadi James Show. Make sure umeenda pale kwa Shadi James ukasubscribe kwake pia, kwa maana pia atakuwa nao madem every now and then. Thanks so much guys, and wewe ungependa kuambia watu nini?
Thanks a lot kwa venye wanajitolea kusaidia hawa.
Naam.
And mi pia ningetaka kusaidia, lakini first let my friends wasaidike, then me after.
That's so nice kwanza manze, nao kwanza ndio kuja. Unajua kuna wengine wako selfish.
Mi niko at risk, mi niko at risk.
Yeah, hapo kabisa. Sasa umeng'ara. Kwanza wewe unaonekana kama unafanya kazi kwa hoteli.
Hapana.
Anyway guys, to the next video guys, let's meet guys. Audience, just peace. Make sure you follow, subscribe and share. Yeah man.
Ni aje? Fit sana.
Uko vipi? Mamake vipi mambo lakini? Uko shwari? Fresh barida? Guys manze, guys. Mambo mam. Uko aje? Uko fiti? Inako nani? Na ule huyu hapa. Oh, Jennifer Shuka. Guys, manze tumekaa hapa hivi. Kuna hapa Shadi James mwenyewe, tumekaa kutembelea madem. Last time mliwaona, si ndio? Wengine wakasema cheki kwanza wasema wanataka kuwasaidia. Mko tayari kusaidika?
Tuko tayari.
Mko tayari kusaidika?
Tuko tayari.
Wewe unataka kufanya nini? James, Shadi James.
Mm.
Kama hapa hivi kwa kamera twende kazi. Unataka kufanya nini wewe?
Mimi naweza penda kuimba.
Yeah.
Eh?
Mimi ni mwimbaji, I can model.
Eh.
Talent sazini.
Napo, mama mtu biashara.
Ah.
Tuko na Washu na mama yake hapa hivi. Eh, mama Washuka kwa hapa, Washuka kwa hapa. Guys, we are going to pia Shadi James behind the camera hapo. Tunakuja hoteli kidogo watu waweze kula. Si ndio?
Eh.
Yeah, tulikuwa hapo na interview. Waweze kutuambia wanataka wasaidiwe aje. Eh. Kwanza nyinyi mnataka kuishi kwanza rent peke yake tu yani. Rent. Mkae wawili wote.
Najua mimi na
Eh? Na hakuna kurudi street.
Ah, hii ni kuisha tu hii.
Eh? Ah. Guys, umesikia manze?
Alafu nani nataka mwenye anapiga R&B ni nani?
Wanataka walipiwe rent. Eh, huyo anapiga R&B.
Ni nani?
Baadaye tutakuwa kwa mic.
Ah, so tutapiga korabo.
Hadi afro. Allah. Eh. Unapiga hadi wanaite.